Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Vipi bro, unaonaje ukiuza madawa ya kulevya ili mradi tuweze kutoka kirahisi na wewe? Maana umefanya mziki kwa muda mrefu, at the end hujafanikiwa mpaka right now, umehangaika sana, I say umeingia Wasafi, umetoka mpaka sasa hivi hamna cha maana ambacho unakifanya. Vipi, kwa nini usiuze tu madawa ya kulevya, yani unga, na wewe ukaweza kuchomoka kirahisi kwenye game, mziki na kimaisha kiujumla? Oh yeah, lilikuwa ni swali pekee ambalo aliweza kuulizwa Q Boy Msafi, mmoja kati ya designer wakubwa na pointman na fashionist ambaye aliweza kuitawala mitandao ya kijamii hapo nyuma alipokuwa yuko ndani ya WCB, yani chini ya lebo ya Wasafi. Japo mpaka sasa hivi still bado jina lake halipotei kwenye midomo ya Tanzania na anafanya vizuri tu kwenye ulimwengu wa fashion. Na hilo ni swali pekee ambalo aliweza kuulizwa na Felix kutoka Felix Raid, ambaye aliamua kumtembelea na kufika mpaka mahali pale alipokuwa na kuamua kufanya naye exclusive interview, ikiwa hapo ni moja kati ya exclusive interview ambayo aliweza kuiendesha. Q Boy Msafi bwana hakuweza kukubaliana na hicho kitu, alikataa kata kata, akasema hata kama iweje asingeweza yeye kufanya kitu kama hicho. Sijajua kwa upande wako ungeweza kujibu kitu gani? Of course, kwa upande wa Q Boy Msafi, ngoja nikuambie ni nini ambavyo aliweza kuviongea kwenye swala la uuzaji wa unga. Alisema namna hii hapa: mimi leo nimeamua nifanye tu biashara zangu hizi za nguo pamoja na mziki wangu kadri siku ambavyo zitakuwa zinazidi kusonga. Unajua, unapokuwa na focus siku zote unaweza ukafanya kitu chochote kile ambacho unakihitaji tena kwa uzuri, na at the end kikawa na mafanikio makubwa ambayo yanaweza kukusaidia wewe na ndugu zako na watu wengine ambao wanakuzunguka mahali popote pale ambapo utakuwa. Of course, Q Boy Msafi aliendelea kwa kusema kuwa hakuna kitu kibaya kama kuishi maisha ya furaha leo na kesho ukaja kuishi maisha ya huzuni. Ndugu yangu, ni afadhali tu mara mia ufanye biashara zako ndogo ndogo hizi, kwa sababu kesho yako inaweza ikaja ikang'aa, kwa sababu Mungu siku zote huwaga yupo na kila mtu. Ndio maisha yenyewe hivyo namna hiyo hapo. Kwa upande wangu mimi ninachokielewa ni kwamba unaweza ukafanya biashara ya unga leo ukavuma sana, ukawa na pesa nyingi sana, ukaishi na kuchukua kitu chochote kile ambacho unatamani kuja kuwa nacho kwenye maisha yako, lakini kesho na kesho kutwa ambapo utaruhusiwa kutoka Tanzania ama nchi yoyote ambapo utakuwa umeamua kuchukua madawa yako ya kulevya na kuingia China kwa ajili ya kufanya dili lenye nguvu zaidi, ukakamatwa, haki ya Mungu tena unyonge utaanzia pale. Utafanya kila kitu ambacho utatamani ukifanye, ni mradi tu uweze kuachiwa, lakini haitowezekana. At the end unaweza ukaja ukafa ukiwa bado mdogo, rafiki yangu. Mimi ninachokijua pia ni kwamba hata Bakhresa alianzia chini sana. Kama sijakosea, niliambiwa kwamba alikuwa anauza mpaka karanga za kawaida za shilingi, ilikuwa enzi hizo ni bei ndogo sana, sikia shilingi 10, sijui shilingi 20, kitu kama hicho, lakini at the end sasa hivi amekuwa ni mtu mzito. Everybody can talk about him. So maisha ni kupambana. Mimi kwa hali yangu ninapambana tu na hiki ambacho ninacho, na I say siwezi kukata tamaa kwa sababu Mungu ameweza kunibariki kuwa na juhudi na nitazidi kuendelea kupambana tu. That's my life. Kuhusiana na swala la kuuza unga, hata kama ukiniambia unipe WCB nzima ama unipe Bakhresa nzima, sifanyi. Ni mara kumi nifanye biashara yangu ndogo ndogo, kwa sababu najua at the end inaweza ikaja ikanitoa na nikaishi maisha marefu na yenye juhudi zaidi. Q Boy Msafi of course ndani ya HBTV ameweza kufafanua hayo maneno wakati wa exclusive interview. Nikasema yay, bwana, endelea kuishi na moyo huo, kwa sababu mimi ninachokiamini pia maisha mazuri huwaga yanakuja taratibu, japo ukienda kwa spidi pia inawezekana, but you must be very sure ya kuwa hiyo spidi yako ni sahihi, haiwezi kufikisha mahali pabaya. Q Boy HB has billion. Kama umetutembelea kwa mara ya kwanza na hujasubscribe ama unatutembelea bila kusubscribe, support yako ni muhimu sana ili tuweze kuwa na moyo wa kuendelea kutafuta habari kila punde na kila inapoitwa siku mpya. So bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe, kisha Bonyeza pia alama ya kikengele ambacho inajitokeza ili straight tuungane na HB HAS BILLION kwa ajili ya update pamoja na any information ambayo utakuwa unatamani ama unatakiwa uisikie ama imejitokeza na hujaifahamu. HB HAS BILLION nitakuwepo for that issue. Asante HAS BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.